Hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hali yamekuwa, aliahidi, sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini.
Mtama oye! Mtama safi! Amjambo, asalamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Mtama kuchere, Mtama kuchere. Ehe, kweli hapa mmechangamka sana, hongereni sana. CCM oye! Au nimekosea kusema CCM oye? Wangapi wanaipenda CCM? Safi sana, safi sana. Ndugu zangu wana Mtama, kwanza hapa ni mara yangu ya pili kupita baada ya kuchaguliwa. Nilipita siku moja usiku nikakuta mmenisubiri sana, lakini nikashindwa namna ya kuteremka kwa sababu ilikuwa usiku. Nilikuwa ninatoka huko Newala, si ndio? Ni wapi? Yes, ndio kabisa. Lakini nataka niseme ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa na kunichagua mimi kuwa rais wenu. Asanteni sana. Nasema kwa dhati, sitawaangusha, ninawapenda sana. Lakini nawashukuru sana kwa kumchagua kijana wangu Nape Nnauye. Ni kijana mzuri, ni mzuri hata kwa sura, amechangamka, ni mchapakazi. Alifanya vimakosa kidogo kidogo, lakini mimi nimeshamsamehe moja kwa moja. Nataka niseme kwa dhati, mtoe ushirikiano mkubwa kwake. Ni kijana mzuri. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyayo. Nape oye! Nape oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, ninajua yako mengi yamefanywa. Hebu yaeleze Mheshimiwa Nape hapa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Rais, karibu tena Mtama. Sisi wana Mtama tunakupenda sana, ndio maana tumejitokeza kwa wingi. Mtama oye! Mheshimiwa Rais, hapa ndio makao makuu ya jimbo, na mimi mwenyewe kijana wako ninaishi hapa. Nyumba yangu iko hapo juu, kwa hiyo hapa ni nyumbani. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kukubali kusimama hapa. Asante sana. Katika awamu ya tano ya serikali yako Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, ukanda huu wakati unaingia madarakani ulikuja kuomba kura hapa, nilikueleza kwamba ukanda huu kidogo ulikuwa umeachwa nyuma, na nikakuomba Mheshimiwa Rais, hebu kidogo tupe upendeleo. Sasa Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani, kwenye miradi ya maji peke yake ndani ya jimbo la Mtama umeshatuletea bilioni 3.8 kwa ajili ya miradi mikubwa ya maji. Iko miradi kwenye tarafa mbalimbali inaendelea, viko visima tunachimba, na Mheshimiwa Rais, hiyo ni pesa kubwa kuliko wenzetu wengi. Kwa hiyo kwa kweli umetupendelea, nikuhakikishie tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, upande wa afya umetupa bilioni 2.8, moja kwa ajili ya hospitali ya wilaya, lakini kuna kituo cha afya hapa jirani, kuna gari la wagonjwa, kuna zahanati mbalimbali zinaendelea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya tano iliamua kuanzisha wakala wa barabara vijijini anaitwa TARURA.
Katika kipindi kifupi cha uanzishaji wa TARURA, sisi tumepata fedha nyingi kiasi kwamba tumeanza kujenga baadhi ya maeneo, kujenga barabara za lami kuingia vijijini. Mheshimiwa Rais, hii ni kwa sababu ulisimamia vizuri makusanyo, lakini pia umesimamia vizuri matumizi ya fedha. Mheshimiwa Rais, upande wa umeme umevunja rekodi kabisa. Sisi ndio jimbo katika mkoa wa Lindi na Mtwara ambao tunaongoza kwa kupata fedha nyingi sana za miradi ya umeme. Katika jimbo hili umeleta zaidi ya bilioni 24. Tuna kituo cha kupozea umeme pale Kiwalala, tuna miradi inaendelea. Wakati unaingia madarakani, Rais ulipokuja kuomba kura hapa, 11% tu ya jimbo ilikuwa na umeme. Hivi tunavyoongea tunakwenda 86%. Tunayo changamoto ya miji kama Mtama ambayo umeme umepita barabarani. Hapa nyuma, Rais, nyuma tu hapa kuna mtaa unaitwa mtaa wa Giza kwa sababu umeme haujafika. Lakini serikali yako ya awamu ya 5 imeanzisha mradi wa kujaziliza umeme vijijini kwenye maeneo ambayo umeme haukusambaa vya kutosha. Tatizo ni kwamba kamradi kenyewe kamechelewa kidogo. Sasa hawa wananchi wanakosa kosa uvumilivu, lakini nimewaambia Rais akiahidi anafanya. Mheshimiwa Rais, hapa kama ulivyotoa maagizo pale, hapa palikuwa na mvutano, makao makuu ya halmashauri yaende wapi? Na shida iliyotokea, ngoja tulia, shida iliyotokea ilikuwa mvutano wa hapa na pale, na wakati mwingine kwa sababu ya tofauti za vyama hivi, unajua hapa madiwani wetu hapa wanatoka Chadema, lakini uliposema CCM oye, diwani wa hapa nimemuona amesema oye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, maelekezo uliyoyatoa Kiwalala yamemaliza ubishi, tutatekeleza. Umetuagiza makao makuu ya halmashauri, na nikushukuru umeipa jina la Mtama. Kwa hiyo Rais, leo sisi tumeemewa, shukrani yetu kwako ni kubwa. Wewe umethibitisha kwamba hujali vyama. Hizi kata mbili, Majengo na Mtama, madiwani wake wa Chadema, lakini maagizo yako umesema achaneni na vyama, pelekeni halmashauri ya Mtama, ipelekeni Mtama. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu na kushukuru. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa ni katika eneo ambalo wakulima wengi, wakulima wa korosho, maisha yao ni korosho. Sasa walikuwa malipo yalikuwa na suasua, lakini ndani ya miezi miwili mitatu, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kama kuna maeneo yamelipwa sana. Juzi nilipita mkosi moja pale, wakanisimamisha wakaniambia sisi tumelipwa. Nikamwambia shida wenzenu wakilipwa wanajificha ili wasilipe madeni. Wanasema sisi mbunge tumelipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Waliobaki nadhani hawafiki 10 hapa, na wenyewe ni kidogo sana, na wenyewe ni kwa sababu ya matatizo ya akaunti za pale na hapa, kwa sababu ya hali ya kijijini. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru, umetoa ahadi kwamba itakwisha, na nikushukuru kwamba serikali ya awamu ya 5 imeamua mwaka huu korosho itasimamiwa vizuri. Ni matumaini yetu tupata bei nzuri. Rais, sisi korosho yetu ndio almasi yetu, ndio dhahabu yetu, ndio kila kitu hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Wanamtama tunakupenda. Mimi na familia yangu tunaishi hapa, tunakukaribisha tena hapa nyumbani kwako. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nape oye! Naomba mawaziri wa wasalimu tu kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, utaleta lini fedha hapa za kumalizia madeni ya korosho? Kwa ufupi sana.
Asante. Mtama safi! Wangapi 20 20 wanapiga kura kwa Magufuli? Wanyoshe mkono, usiponyosha wewe ndio ukweli. Hesabu huwa tunamaliza mapema. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kuahidi jambo moja. Wakulima walioko katika halmashauri ya Lindi vijijini wanaodai kwa ujumla wake wanadai shilingi milioni 47 vijijini. Ninaye mtendaji mkuu wa Tanzania Agricultural Development Bank, fedha zipo, tumeshamaliza tatizo la uhakiki wa account. Kufikia wiki ijayo siku ya Jumanne, wakulima wote wa Lindi vijijini watakuwa wameshapata fedha zao za korosho zilizokuwa zimebaki.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana. Mkuu wa mkoa, nina mkuu wa mkoa wa Lindi hapa.
Mtama oye!
Na kakipara tunafanana fanana naye, si mnaona?
Mtama oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi hawa kimsingi wanapenda kusikia wewe na wana amani. Sisi tunafanya nao mikutano, na mimi nadhani wiki kama tatu zilizopita nilikuja hapa nikafanya mkutano na malalamiko yalikuwa ni hayo ya korosho, na tulihakikishiwa kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu na kabla tujaenda kwenye msimu mpya ambao tunategemea tuanze mwisho wa mwezi huu, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumemaliza kuwalipa wote, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo amethibitisha yale ambayo tumekuwa tunawaambia pia wananchi. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Asante, asante sana. Waziri wa Maji Profesa Mbarawa, maji hapa vipi?
Mtama oye! Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Nape, tuna miradi ya takriban shilingi bilioni 3 inakwenda sasa hivi kwenye jimbo hili la Mtama. Lakini kuna jambo kubwa Mheshimiwa Rais ulilifanya kwa wananchi hawa wanyonge wa Mtama. Kabla ya budget, wananchi hawa ambao wengi kwa maeneo haya wanatumia maji ya visima walikuwa wanalipa shilingi 100,000 kama tozo. Lakini Mheshimiwa Rais uliweza kufuta tozo hiyo, na sasa hivi wananchi wote wanaotumia visima kwa matumizi ya nyumbani hawalipi hata senti 5. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wananchi hawa wa Mtama ni wananchi wanyonge, wananchi wa Lindi vile vile na wananchi wote wa Tanzania. Kwa kulijua hilo Mheshimiwa Rais ukaweza kufuta kodi hiyo, tunakushukuru sana kwa uamuzi huo. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Wa barabara, naibu waziri kuandikwa, unaandikaje barabara za hapa Mtama?
Mtama oye! Rais wetu Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wetu, kikubwa kwanza ni kushukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais, nimefanya ziara nyingi, nimekuja maeneo haya, wananchi maeneo mengi wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi nitumie nafasi hii nifikishe shukurani za wananchi wa Tanzania, shukurani za wananchi wa Mtama. Mheshimiwa Rais, tumejipanga kuwahudumia vizuri wananchi, kuhakikisha kwamba wanabeba mazao yao, wanakwenda kwenye shughuli zao, wanakwenda kwenye huduma mbalimbali. Barabara za maeneo ya mkoa huu Mheshimiwa Rais yanapitika, na tumejipanga kuendelea kuongeza mtandao wa barabara za lami. Mheshimiwa Rais, hata barabara hii inayopita hapa Mtama, Mheshimiwa Rais, tumefanya usanifu ili hii barabara kutoka pale Mingoyo kwenda mpaka Masasi na kile kipande cha kutoka pale Mingoyo kwenda Mtwara, kwa sababu imekuwa ya muda mrefu. Mheshimiwa Rais, siku za usoni tutaenda kuiboresha barabara hii Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaendelea pia kufanya usanifu wa barabara ili maeneo haya tuyaunganishe vizuri. Tulikamilisha usanifu wa barabara ya Masasi kwenda Nachingwea kilomita 45, lakini pia ile barabara ya kutoka pale Nanganga tutakwenda leo Ruanga Mheshimiwa Rais kwenda mpaka Nachingwea, na kile kipande cha Nachingwea kwenda kule kwa wenzetu wa Liwale kilomita 130, na zenyewe usanifu unaendelea. Kwa hiyo tumejipanga vizuri Mheshimiwa Rais kuwahudumia wananchi hawa ili waweze kupata barabara nzuri ili tuweze kuwapandishia uchumi wao. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Mtama oye!
Mheshimiwa Rais, moja tu nikuombe babangu, kwa kuwa umeamua sasa halmashauri kuu ya wilaya ije hapa, watu wote unaowaona hawa tunategemea zahanati hii moja. Naomba useme neno moja tupate kituo cha afya hapa, ili hata hao wakurugenzi na wengine watakao kuja hapa huduma ziweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Nape oye! Mtama oye! Ndugu zangu wananchi wa Mtama, nimesema na nimesimama hapa kwanza kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa na kura nyingi mlizompa Mheshimiwa mbunge Nape. Ninajua saa nyingine tu makosa kosa tudogo, lakini najua hamtarudia makosa siku zinazokuja. Nasema uongo ndugu zangu? Kufanya kosa si kosa, bali kulirudia kosa. Na siku zote tulikuwa tunawaeleza, nafuu kosee kuoa, unaweza ukaoa mwanamke mwingine. Nafuu kosee hata njia, unaweza ukaenda ukarudi kule. Ukishakosea kuchagua, umekosea kweli kweli. Lakini mlimchagua mbunge safi sana, mkanichagua mimi.
Kwa madiwani diwani ndio tulifanya makosa kosa kidogo. Mtarudia kukosea kosea kidogo. Najua mmenielewa, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu huwezi ukawa na tochi ya mawe matatu ukaweka mawe mawili ya tochi halafu kule juu ukaweka gunzi, hutawasha tochi. Lakini sisi hapa tumewasha kwa nguvu nguvu, kwa sababu mna mbunge wa CCM na rais wa CCM. CCM oye! Lakini ninajua hata hawa madiwani mlionao ni kwa sababu tulifanya makosa sisi wenyewe hapa wa CCM, tukawawekewa watu ambao hawakubaliki. Lakini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa na mbunge wenu ambaye anafanya kazi nzuri sana, lakini yamezungumzwa na manaibu waziri na mawaziri niliofuatana nao. Ninataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mtama, niko pamoja na ninyi. Mimi nina deni kubwa kwenu la kuwafanyia kazi. Mimi nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Ninawaomba tu muendelee kuniombea na kuiombea serikali yangu ili yale tuliyoyaahidi kwa wananchi tuyatimize haraka haraka. Nawapongeza kwa maendeleo mazuri mnayoyafanya. Hata ile stendi haikuwepo, naona siku hizi mna stendi pembeni, ni katika maandalizi ya kwenda mbele zaidi. Leo nimetoa maagizo katika halmashauri za wilaya tulizonazo, mkurugenzi ambaye bahati nzuri yuko hapa, hebu simama mkurugenzi, nyosha mkono wa kuone. Alikuwa anakaa Lindi mjini, umenielewa? Alikuwa anakaa Lindi mjini. Wakati Lindi mjini kuna manispaa ya Lindi.
Mnazi Mmoja au Mingoyo, lakini itaongezewa eneo lingine la Mchinga. Kwa hiyo Mchinga wataihamishia wapi? Ndio mapendekezo yangu ninavyoyaona, kwa sababu kutoka Mnazi Mmoja kwenda Lindi mjini ni kilomita 25, na kutoka Lindi mjini kwenda Mchinga ni kilomita 23 hadi 25. Sasa haitakuwa vyema kwa mtu wa Mchinga atoke Mchinga apite mjini manispaa, halafu anakuja kutafuta huduma huku. Ni mara 10 akishatoka Mchinga atembee kilomita 25 akapate huduma zake kwenye manispaa. Lakini mwananchi wa Rondo, mwananchi wa Sudi, wananchi wa huko, wananchi wa huku wanakuja hapa makao makuu ya halmashauri. Na bahati nzuri ninyi wananchi wa Mtama mmeshajenga nyumba za serikali hapa za tarafa. Hizo hizo ndizo wataanza kuhudumiwa. Na bahati nzuri mnajenga hospitali ya wilaya. Yale ni maamuzi yenu, mlijenga kule, na ninaomba hiyo hospitali ishe haraka kwa sababu tumeshatoa bilioni 1.5. Kuna dispensary yetu hapa, si ndio? Tutaipromote, tutaiongezea ongezea hela ili kiwe kituo cha afya kama alivyoomba mbunge. Ninachowaomba ndugu zangu wa Mtama, chapeni kazi, tengenezeni Mtama yenu. Najua mliteseka sana kabla ya Nape kuja huku, mliachwa pembeni. Nasema uongo au nasema uongo ndugu zangu? Maendeleo yalikuwa yanaenda sehemu fulani fulani hivi, na sababu nilikuwa sielewi elewi hivi. Sasa maendeleo chini ya uongozi wa Nape tunayarudisha hapa ambako palikuwa pamesahaulika vizuri. Kaeni pamoja ndugu zangu, msibaguane. Msibaguane kwa sura, msibaguane kwa rangi, msibaguane kwa dini, msibaguane kwa makabila. Sisi ni Tanzania moja tunayotaka kuijenga. Mtama oye! Yale mengine yote yameshaelezwa na mawaziri. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu, mimi niko pamoja na nanyi, lakini pia nataka kuwathibitishia hapa, Nape nilimsamehe, ni kijana wangu, ni kijana mzuri, shirikianeni naye, ni mchapakazi mzuri, hata mimi nampenda sana. Ni bahati mbaya ameoa tu huku, angekuwa hajaoa ningempa hata binti yangu. Kwanza ningepata hata mbegu nzuri ya mtoto mrefu mrefu hivi. Mtama oye! Kuna shule ya sekondari hapa, inaitwaje hiyo shule? Yuko wapi mwanafunzi wa hapa? Kuna mwalimu hapa? Yuko wapi mwalimu? Wako shuleni, si ndio? Mheshimiwa DC. Bweni lao walilichoma, si ndio? Walilichoma wenyewe wanafunzi. Shoti ya umeme. Sasa mkurugenzi, hapa tunachangishana hapa hapa. Nape, njoo hapa, unachangia kiasi gani kwenye jengo hilo kupitia jimbo allowance?
Mheshimiwa Rais, nitaweka milioni 10.
Milioni 10.
Ndio.
Haya. Na zije kweli, utazileta baada ya muda gani?
Mheshimiwa Rais, nakushukuru, fedha ya jimbo imeshaingia na wakati nazigawa nilibakisha kidogo, kwa hiyo ndani ya siku 2-3 tutakwenda tutakaa kikao, tutapitisha, zitakuja.
Ah, safi sana. Halmashauri mnachangia ngapi? Lazima tumalizane hapa. Hapa ni makao makuu bwana yangu.
Mheshimiwa Rais, binafsi nachangia 600,000.
Ndio.
Lakini pia kama halmashauri tutachangia milioni 24.
Aha. Basi haya mambo si yameshamalizika, tumeshafika milioni 30, si ndio? Na mimi ngoja nichangie nisije nikatoka kwenye jimbo la Nape bila kuchangia. Na mimi nitachangia milioni 5. Tena mimi ngoja nizitafute nizilipe kabisa hapa hapa. Nape Namkabidhi DC na mheshimiwa mbunge, mje hapa mzipokee hizi hela. Na mimi nimechangia kwa niaba ya mawaziri wote, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya viongozi wote niliofuatana nao. Nataka hii shughuli, hii hela ikaanze kazi kuanzia kesho au kesho kutwa. Mkiila na ninyi mjue mnaliwa. Mtama oye! Halmashauri hii haitaitwa tena halmashauri ya Lindi vijijini, itaitwa halmashauri ya Mtama. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Haya ni maagizo niliyoyatoa, nitayatoa leo kwa waziri anayehusika, Waziri Jafo wa TAMISEMI, ili aweze kuyashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kuna changamoto pia kwenye halmashauri zingine kama mbili tatu. Halmashauri ya Tarime ya Bunda na halmashauri ya Korogwe nayo ina changamoto kama hizi ambazo tumezitatua leo. Waanze kujiandaa kuzitatua ndani ya siku 15. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mtama oye! Mtama oye! Madiwani wa hapa wako wapi? Hebu sogea hapa bana. Sogea tu hapa hapa. Wewe unaitwa nani mzee? Hebu mpe mic.
Mheshimiwa Rais, naitwa Mheshimiwa Diwani Hasani Omari Kunyong'onyea
Ni wa chama gani?
kupitia Chadema.
Na wewe
Rajabu Hassani Mfaume ni diwani wa kata ya Majengo kupitia Chadema.
mnaonaje huu utendaji wa serikali? Ni mzuri mbaya?
Tunaunga mkono, huko safi.
Safi kabisa.
Ndio.
Na wewe unasemaje kunyong'onyea? Au unanyong'onyea au unyong'onyejaji?
Hapana. Hapana Mheshimiwa Rais, nirejee kauli yako uliyosema.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa mgombea wa udiwani kupitia CCM, lakini yakatokea hayo uliyosema kutokukubalika, nikahamia upande wa pili. Kwa hiyo kutokana na namna unavyowajali wananchi wa hali ya chini, hauangalii siasa, unaangalia kuwahudumia watu wanyonge. Naiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa utendaji wako wa kazi. Tunaona na leo Mtama hawatalala usingizi kwa furaha waliokuwa nayo.
Asante sana. Nikisema CCM oye nitakosea?
Oye!
Haya, asante sana. Haya, asanteni sana. Mtama oye! Mtama safi. Wakina mama oye! Wakina mama safi. Alafu wakina mama wa hapa wazuri jamani. Wakina mama oye! Jamani, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.